Aje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako?
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he is nothing. Hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi wote.
Umekaa na yeye hiyo miaka yote ikiwa mbaya, unaona, usimuache juu ya kosa moja. Kosa moja hivi inafanya muache.
Kosa moja hii inatosha. Hiyo si mambo yake nilimalizana nayo.
Joseph, yenye nimekupembeleza hiyo masaa yote umekuja. Akina mimi sikukuita aki tufikishane hapo.
Mama, ile kitu mimi ilinileta ni kuona mtoto, nimchukue niende naye na nijue ukweli wa mambo, jinsi ambavyo mlitumia pesa, mahali ambapo mlisema sijui mlipatiana pesa kwa pasta sijui nini, kama ni ukweli ama ni mlipanga tu kukula pesa yangu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tareke ngũndore Jose ka nĩ akomire njoke mwaranĩrie. Pauline, Pauline, ũyũ nĩ akomire. Pauline, Pauline, kuja kuja kuja.
Kuna nini mama?
Toka nĩ toka. Ndĩrenda mwaranĩrie na Jose tondũ nĩ ndĩmwĩtire na no nginya mwaranĩrie tondũ ũramenya mahĩtia nĩ maitũ.
Sasa nitamwambia nini?
Ndũkwaga kĩndũ ũkĩmwĩra.
Mimi nitajua nitakwenda.
Lazima uongee na yeye. Kuja uongee na yeye.
Wewe mimi kuja unifungulie mlango niende.
Sasa mama nitamwambia aje?
Lazima uongee na Jose. Jose ataenda.
Sasa nataka
Umenifungia mpaka mlango ndani.
Kuja uongee na yeye.
Kuja hapo ufungue mlango mimi niende.
Kuja Jose, Jose ngojea kidogo nimlete muongee na yeye.
Sisi tunataka kwenda.
Ngoja, lazima uongee na yeye. Juu unajua makosa ni yetu.
Kuja unifungulie mlango.
kuongea na mimi.
Omba msamaha mtoto wangu utasamehewa. Sasa unataka tufanye nini?
Sasa nitamwambia aje?
Na unaona venye maisha.
Sasa niambie venye nitamwambia.
Wewe
Lazima uombe msamaha lazima.
Hii mama mgumu yake.
mama, kuja unifungulie mlango tafadhali.
No, ithe tũtiikaranĩte nake mĩaka ĩyo yothe. No nginya ũmenye ũrĩa ũkwaria nake tondũ ona ti mwanake mũũru. Nĩ mwanake mũhorere na no nginya
Si mtufungulie tu tuende mama.
Sisi tunataka kwenda tafadhali.
ngojeni kidogo, Jose ngojea kidogo usiende tafadhali.
Kuja utufungulie hapa.
Eh?
Na nĩguo
Na
Tunarakara.
Aca ndekũrakara
mbona mlitufungia mpaka na padlock?
tiga kũgwĩka atĩ no nginya ũmũthaithe. Mũndũrũme nĩ kwĩnyihĩrio mwana wakwa.
Rĩu ngũmwĩra atĩa?
Rĩu waga kwĩnyihia ĩ, no nginya wĩnyihie tondũ nĩ wĩhĩtie mwana wakwa, no nginya ũhoe umuombe msamaha.
Rĩu ngũmwambia atĩa?
Sisi tunataka kwenda.
Ngojea Jose kidogo kidogo ni amlete.
Na mbona mlifunga hapa? Kama singekuja nao watu wa kamera saizi, mngenifungia kwa nyumba ndani mimi nikiwa peke yangu hapa.
Ndirarigwo ngũmwĩra atĩa niĩ hata sina words.
Etha kiugo kĩrĩa ũngĩmwĩra tondũ ndũramenya mahĩtia
Mnafunga mpaka na kufuli.
Kwani wanatuforce tukae huko?
maingĩra nĩ maingĩra. Makosa ikiingia imeingia.
Kwani mnataka mimi mama, unataka mpaka nifanye ndoa kwa lazima?
Lazima uongee na yeye. Kuja uongee tu na yeye. Jose wacha kukua mkali.
Mimi siongei na yeye. Hiyo mambo yake nilimalizana na yeye.
Ongea tu na yeye tu.
Nataka fungua mlango niende.
Juu unajua makosa ni yako Pauline. Lazima uongee na Jose. Na Jose nimeona sio mtu mbaya Jose. Jose ni mtoto mzuri.
Mimi sitaki kuongea na yeye mama.
Tafadhali Jose, Jose ongea na yeye tu tafadhali.
Kwa heshima tafadhali, I respect you. Siongei na yeye mimi.
Ongea na yeye tu tafadhali.
Nataka tu mnifungulie mlango sisi tuende na wageni wangu.
Hatujafunga mlango na ubaya. Lazima tuelewane hapa Jose, hatujakuja kuletana juu.
Hapana. Hamwezi nilazimisha kuoa mtu kama ako na tabia mbaya. Mama, nataka unifungulie mlango mimi niende.
Hakuna mtu abadilikangi Jose.
Hivyo
Hata venye we uko saa hii unaweza badilika kesho. Unaweza penda akufanyia hivyo venye unamfanyia.
mimi sikuwa nimekuja mambo ya kuongea na Pauline.
Msamehe kwa heshima yangu. Msamehe tu Jose.
Babe, si utulie tuongee kitu. Tulie tuongee.
Hapana.
Hebu kutulia tuongee. Keti, keti tuongee.
Mimi nataka tufunguliwe mlango tuende na watu wangu.
Sasa kwa nini?
Mimi
Si usikize kwanza tuongee.
Ona sasa hawa watu wa kamera ndio wamekuja kuharibu kabisa.
Sasa unaenda kama hatujaongea.
Sasa ati sisi tumeharibu nini mama?
Mmeharibu kabisa juu sasa kama mngeingilia hii maneno pengine wangekuwa wameelewana.
Unajua yeye aliniita akaniambia anataka tukuje hapa. Yeye aliniambia anataka tukuje hapa.
Kwa nini mmemharibia haki?
Tumeharibu nini? Mama, tumekaa pale vizuri tukaongea. Unajua huwezi mforce aongee kama yeye hataki kuongea na yeye.
mambo yake nilisema mambo yake tulimalizana na yeye.
Kama mngekuwa
Mambo yake hiyo mambo ya kuongea na Pauline mimi tulimaliza. Sikuja hapa kuongea na Pauline.
Jose, si ni mimi nilikuita na ukakuja na nimeshukuru juu umekuja.
Nilikwambia
Lazima tuelewane.
nimekuja
Jose ongea tu na yeye. Hata yeye anajua tu
Babe, hebu kaa chini tuongee.
nilikuja kwanza, wacha usinishike, usijaribu kunishika.
Kaa chini. Please, kaa chini.
Nimekuja kwa heshima, nimekuja ile kitu imenileta hapa ni heshima ya mama yako na kuona mtoto vile anaendelea.
Sasa ukae chini, sina kuambia.
Mimi nakwambia mimi sitaki mambo yako tena, mimi sitaki.
Hiyo ni mambo yako nilimalizana hapo.
Sasa ukae chini basi.
Na kwa Jose, kwa hiyo heshima tafadhali, kaa chini tafadhali.
Kaa chini basi nikwambie ukweli. Kaa chini.
Hapana.
Kaa chini tu.
Kaa chini nikuambie.
Hapana.
Sasa ukae chini basi umsikize.
Mimi nataka kufunguliwa mlango niende.
Mlango hatukatai, nitafungua mlango, haina shida.
Fungua, fungua mlango niende.
Babe, please, kaa chini.
Si mngetufungulia at least tuende mama.
Please.
Fungua, fungua,
Kaa chini wewe.
Si unaona sasa wewe
fungua mlango twende.
Si unisikie tu.
baadaye utusaidie, wewe unaharibu.
Hapana.
Huyu ni kuharibu, anaharibu.
Mimi hakuna kitu naongea na Pauline tena. Hiyo mambo yake nilimalizana na yeye. Hakuna mkuongea na yeye tena. Na
Jose, unaona venye nimekuita? Lazima hii maneno tutengeneze Jose.
hapana, hakuna kitu na, kama ni
Si at least hata kama utanisikia usikie madhe.
Kumbuka.
mama yako namsikia, lakini sitaki, hakuna sitaki, I don't want anything to do with you.
Kaa chini, kaa chini. Please, kaa chini. Babe, hapana, hebu kaa chini.
Hapana, sitaki.
Ah, hebu kaa chini babe.
Tufungulie mlango twende na watu wangu.
Kaa chini babe. Ni nini? Si ukae chini.
Hapana.
Kaa chini wewe.
Hapana.
Please, kaa chini.
Siwe hakuna.
Kaa chini Jose tafadhali tuongee.
Mimi nataka
Hakuna kitu utalazimishwa.
mfungue mlango niende. Mbona mnanifungia?
Si ukae kwanza basi.
Mlango tutafungua.
Mbona mnanifungia kwa nyumba mimi?
Jose, kumbuka.
Kaa tu. Kaa tu babe.
Kwani
Akumbuka tu kitu kizuri
Kaa chini.
hapana.
alikufanyia.
Kwani mnalazimisha kuoa mtu?
Usikumbukange ubaya kwa kila kitu.
Kwani
Kwani hakuna kitu mzuri na nimewahi kufanya kwako?
Hatukulazimishi. Kwa hizo miaka 6 mmekaa Jose serious.
hiyo kama ulifanya kitu mzuri, kama ulifanya kitu mzuri na ukifanya kitu kibaya kifuate, hicho kitu kizuri kinapotea.
Kosa ya siku moja. Hebu tulia Jose, tulia.
Kwanza unafaa
Na ukumbuke tu moja tu alikufanyia mzuri.
wachana vitu mzuri vile alifanya. Kama amefanya umalaya, umalaya umeharibu ile vitu mzuri vyote alifanya kama kabla kufanya hivyo vitu. Kama umalaya peke yake umeharibu kila kitu, kama kuna kitu kizuri alifanya.
Jose, hiyo mambo yote.
But unajua si mimi unasikiza, sikiza madhe basi ukae chini.
Mimi nataka ufungue mlango niende na nichukue mtoto wangu
Ah, ah, kaa chini,
Jose usiseme
niende.
kaa chini, kaa chini,
uende uende.
Hapana.
kaa chini.
Jose, hebu kaa chini, kaa chini Jose.
Hebu kaa chini babe.
Kwani mnalazimisha?
Ah, ah, si ukae chini.
Hatukukale hakuna kulazimishwa hapa. Jose kaa chini muongee.
Mimi hakuna kitu tunaweza elewana na Pauline tena. Hiyo mambo yake mimi nilimalizana na yeye.
Jose, hebu kumbuka hata ukileta rurasio hata huku tukupata hapa. Unajua tumepitia mambo mingi sana. Jose, msamehe huyu mtoto wangu tafadhali. Mimi ndio nimekuwa kuomba kwa leo. Na akirudia hata irudia, na niko na imani hata rudia. Na unajua ni mtoto mzuri.
Kama nikusamea nilimsamehea, lakini kurudia naye siwezi. Kurudia naye tena hapana.
Ngai Jose.
But babe, si usikize madhe venye anasema.
Namsikia.
Sasa hata kama unamsikia na hutaki kusikia.
Jose huyu mtu, hebu kumbuka Pauline amekuzalia mtoto. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa kukumbuka. Hiyo huyo mtoto mlishikanisha hivi. Hiyo ni damu yenu. Lazima msamehe na kuomba, sio lazima, na kuomba tafadhali umsamehe juu ya huyo mtoto wenu.
Babe, bona. Sasa ona,
Kwanza
Huyo mtoto anawahitaji.
babe, mam, si utupe ruhusa tu kidogo tuongee.
mtoto nataka kwenda naye nimpeleke DNA. Kwa sababu vitu zingine unajua kama mahali kwenye ni Pauline amenifikisha siwezi muamini.
Haya. Jose, sasa kila kitu yako lazima sasa uambiwe. Ukiangalia hivyo kila kitu uambiwe. Sasa unasema mtoto angaliwe, angaliwe uambiwe nini?
Hapana, ndio nasema kwa sababu
Unajua kuna miaka inafikanga mtu anajiambia mambo zingine, lakini sio ati kila kitu ukitaka kufanya lazima uambiwe, upitie hapa ndio upate answer yako.
hiyo DNA ndio itasema ukweli.
Jose, DNA ndio itasema ukweli. Hata ukiambiwa na nani na nani, DNA ndio itasema ukweli Jose.
Zile vitu
Mimi na hiyo mambo ya DNA Jose, hiyo siwezi kubali. Hata ukiita, hata wacha na usiite huyu. Ita mtu mwingine wenu. Ama kuna mtu wenu amecomplain huyo mtoto sio wako.
hakuna mtu amecomplain, but I think mimi kwangu mimi naona ni vizuri nifanye DNA.
Unaona saa hii Jose? Kwa hiyo akili yako umejaza mambo mingi.
Sio kwamba nachukia mtoto. Mtoto sisemi, hata kama nitapata mtoto DNA si wangu bado nitalea. Si ati kwamba sitalea, lakini nataka kuthibitisha nijue ukweli wa mambo. Nijue kama kweli kabisa mtoto ni wangu biologically. Hata kama nikipata DNA si wangu bado nitalea, sina shida. Lakini lazima nijue ukweli. Na hiyo ndio kitu nataka kujua for now.
Hata mtu mwenye aoni Jose akiangalia huyo mtoto, hata kama hakujui wewe, anaona tu huyo mtoto ni wewe. Jose, usilete mambo mingi, na unajua venye saa hii watu wako na nini na ma stress. Unafikiria tumekaa hivyo tukitulia hivyo ni amani tuko nayo? Hatuna amani Jose hata kidogo. Hatuna amani Jose, juu saa hii ujue kijiji yote inangojea harusi ya mtoto wangu, na unajua mahali tumetoka. Tumetoka mbali Jose.
Mwambie mtoto wako vile alifanya.
Unaona kwenye hata ulikuwa umeleta rorasio.
Huko Jose ni kukomboa, tulikuwa tumekomboa. Juu sisi na huyu mtoto wangu na watoto wangu tumepitia mambo mingi mingi. Nikikuelezea Jose uta imagine. Sasa ukuje kuniletea story nyingine hapa ya stress. Baba yao aliniacha na watoto, alikunywa pombe akakufa. Akaniacha na watoto nikilea. Ndio huyo. Shamba ndio tumefukuzwa huko. Ati shamba aliusha. Si unaona kwenye hata ulikuwa umeleta rurasio huko ni kulendi tulikuwa tumekomboa huko. Ulete utuletee mahali huko. Hii nyumba ndio tuka unaona hatungekubali mkuje huko kwa nyumba ya kukomboa. Tumeficha hiyo aibu yote. Sasa unataka kutuwekelea aibu ingine Jose. Jose, hiyo ni aibu ingine. Hebu imagine mimi ni mzazi wako. Hebu imagine watu wataongea aje. Watu wataongea aje? Wataniongelelea mimi aje? Na watanibeba mimi mzazi wa aina gani?
Sasa mimi na mimi nikificha aibu yenu na mimi sasa niingie kwa shinda, si ndio?
Jose tafadhali.
Sasa kwa sababu nyinyi mnataka harusi ifanyike, watu huku majirani wasianze kusema harusi yenu imekuwa cancelled. Na mimi sasa nichukue mwanamke mbaya nienda nikaishi na yeye. Kwa sababu nyinyi mnataka tu harusi ifanyike.
Jose, kitu ya kwanza ujue Pauline sio mbaya. Kitu ya kwanza nilikwambia, unaona hiyo kitu ya ubaya ukiondoa kwa akili yako ndio utajua Pauline sio mbaya. Jose, huyu ukichukuana na yeye isipokuwa amekuja kuharibikia hapa juu na venye amepitia ile mambo amepitia, haezi rudia makosa tena. Jose, kwa hii wakati ondoa hiyo ya ubaya ati mwanamke mbaya. Hebu imagine mmekaa na yeye hiyo miaka yote ikiwa mbaya. Unaona, usimuache juu ya kosa moja. Kosa moja hivi inafanya muache.
Kosa moja hii inatosha. Hiyo si mambo yake nilimalizana nayo.
Jose, venye nimekupembeleza hiyo masaa yote umekuja. Akina mimi sikukuita aki tufikishane hapo.
Mama, ile kitu mimi ilinileta ni kuona mtoto, nimchukue niende naye na nijue ukweli wa mambo, jinsi ambavyo mlitumia pesa, mahali ambapo mlisema sijui mlipatiana pesa kwa pasta sijui nini, kama ni ukweli ama ni mlipanga tu kukula pesa yangu. Kwa sababu vitu mingi mmefika mimi hata kwa sababu naona mnashirikiana sana na Pauline, mimi mpaka saizi hata sielewi vile kunaendelea.
Kitu ya kwanza huyo mtoto simuniletea akiwa na mwaka moja. Sasa hiyo mtoto si ako na miaka 4. Kuna siku nilikupigia simu nikakwambia huyo mtoto amechekesha. Sasa hii ndio mkujie. Mimi nataka ukikujia huyo mtoto ukuje na amani. Ukuje unamkuja na Pauline. Saa hizo mmerudiana. Ukuje na Pauline niambie mama tumekujia mtoto wetu. Juu saa hii tunaweza kaa na huyo mtoto hivi hivi. Na mambo ya kukuja hapo kwa mtoto. Pauline huyu mtoto, huyu Pauline yake msamehe.
Mimi mtoto siachi leo, mtoto naenda naye leo.
Na mambo ya pesa, nimesikia umetaja mambo ya pesa. Nimekuelezea vizuri. Na nimekuelezea na hata venye nikupigia simu silikuelezea mambo ya hiyo pesa. Mimi nilichukua pesa, Pauline alipea pesa. 400,000 ndio mimi ndio niko nayo. 200,000 akabaki mara kwamba kama ulikuwa umempea 6, mimi sijui. Jua kuniambia mambo ya 600,000 ama nini. Mimi alinipea 400,000. Na hiyo kama nikurudishiwa Jose, tutatafuta venye tutakurudishia hizo pesa. Lakini msimamishe nini boma yenu. Msicheze na miaka 6. Jose, usione miaka 6 kama ni jana na leo. Miaka 6 ni miaka mingi sana. Ujue Pauline huyo wakati alikuwa na miaka 22.
Hiyo ilienda hivyo.
Sasa hivi ana 28. Na wewe usicheze na miaka 6. Na ukuje muachane hivyo hivyo juu ya kosa ya siku moja. Si alitikia makosa yake na akakuomba msamaha, si umsamehe kama mtu.
Kuna makosa si ya kusamehewa, makosa yote inaweza samehewa, lakini ikifika ni kumalaya, umalaya hiyo huwezi samehea kwa sababu utasamea mwisho ujipate uko na magonjwa.
Na yeye kulingana penye amefika. Mimi najua mtoto wangu, si mimi nimemlea. Haezi rudia hiyo kosa Jose. Ukiona nikikwambia hivyo. Aki, tuliza tu, umsamehe. Uangalie hiyo miaka yote mmekaa na yeye. Uangalie penye mmetoka. Na hata uangalie hizo miaka 6 mmekaa, hakuna kitu alikufanyia mzuri. Unaweza sema hii Pauline alinifanyia na ni bibi yangu, acha nimsamehe.
Pauline kwanza ile kitu amekosa ni respect. Hana respect kwangu kabisa. Pauline hata nikimwambia kitu hakuna kitu ananisikiliza.
Tabia ndizo amebadilika. Amekuwa kichwa ngumu. Ndio nakwambia mimi, na kwanza hapo aliingia sasa kuanza kufanya tabia za umalaya, hapo ndio siwezi kaa naye tena kabisa, hapo nilijitoa. Kama ni mwanaume atapata tu mwanaume mwenye tabia kama zake wakae na yeye, lakini si mimi.
Lakini Jose, unajua hujaongea na Pauline, ujue maoni yake. Unajua hiyo ni maoni yako. Lakini kwa respect huyo ai usimwekelee hapo. Hapo kwa akupei heshima kwa nyumba.
Hana heshima.
Ai, hapo siwezi amini. Lakini heshima ni venye nimemfundisha heshima ya na Pauline. Si nilikwambia uheshimu wanaume. Wanaume ni hata yeye akuheshimu. Mnajua mkikaa mkiwa kama heshima, hakuna heshima katikati yenu, hakuna nini. Hata mtoto huyo wako umezaa, ukitaka akupee heshima lazima wewe hata wewe umpe nini. Kuna mambo huwezi fanyia mtoto wako. Na venye tu mnakaa na mtoto wako ndio unafaa kukaa na bwana wako, umuheshimu. Pauline. Hapo kwa heshima mimi sikujua. Lakini najua ametii. Hata yeye amekaa kijose, msamehe. Hata rudia na atakaa kama bibi mzuri.
Hapo kama ametii, kama ame learn lessons. Sasa ataenda kunjia hizo lessons tamsaidia kwa next relationship or marriage, lakini si kwangu. Akipatana na mwanaume mwingine atajua sasa kuishi na yeye. But for now mimi na move on na maisha yangu. Lakini Pauline sasa atafuta tu njia zingine. Mimi siwezi kaa na yeye tena.
Jose, unajua kukuita kwangu si kukuita ati tufikie hapo. Mimi nikuita tushuku hii maneno. Na tafadhali. Simemkuomba kama mzazi. Jose, usifike mahali pa ati mfike mahali mnaachana. Hiyo ya kuachana nayo, hiyo ni ngumu. Hebu imagine mtu mmezaa na yeye kuachana.
Hiyo itakuwa si wa kwanza ama wa mwisho kuachana. Watu wanaachana kama tabia za watu haziendani vile wanataka. Unapata mtu anaachana na huyo, unatafuta mwenye mnaendanisha na yeye. Kwa sababu you can't force marriage.
Hata mimi siwaforce nini muane ama nini. Ile kitu nakwambia Jose, ujue wewe ni binadamu, si ndio? Hata wewe kesho utakosea. Unataka Pauline akufanyie nini? Hata wacha sio Pauline. Hivyo unasema ati uende kwa mwanamke mwingine. Na ukienda ukosea huyo mwanamke mwingine, unataka BF aje? Utaishi kunini?
Hata Biblia mamu inasema hivi, kuna makosa ambayo utafanya, kuna dhambi ambayo utasamehewa na Mungu, lakini zile dhambi za kufanya ukitaka kusamehewa itakuwa ngumu. Unajua ni dhambi na unafanya ukifikiria utaomba msamaha. Lakini sasa kuna dhambi zile za kusamehewa kama umefanya bila kujua ni dhambi.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.